Habari zenu wapendwa, kama ni mgeni katika kipindi hiki, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujipatia mambo mbalimbali, pia uendelee kujifunza vitu kadhalika na kadhalika. Leo nimekuja na itayoenda kuhusu maana ya herufi M katika kiganja cha mkono. Najua kuna watu wengi sana wana herufi M katika kiganja cha mkono, lakini hatujui maana yake. Kwa hiyo leo kuwa na mimi hapa kutaweza kukufahamisha wewe na kutakupa wewe faida ya kumjua huyu mtu ambaye ana herufi M katika kiganja. Inaweza kukusaidia pia kupata mtu wako sahihi kupitia haya mambo ambayo nitaenda kukuelekeza kwa siku ya leo. Utaenda kujifunza nini kinamaanisha kama mtu ana herufi M katika kiganja chake. Nitarudia, kama bado hujasubscribe basi bonyeza alama neno subscribe. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare vile vile. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinamhusu huyu mtu ambaye ana herufi M, cha kwanza, hawa watu wenye herufi M katika mikono ni watu ambao Mungu amewajalia kutengeneza vitu na kumiliki mali nyingi sana katika maisha yao na kuwa watu maarufu na wenye madaraka makubwa katika jamii. Ukimwona mtu ana herufi M, anakuwa ni mtu ambaye yuko blessed, au naweza nikasema ni mtu ambaye anakuwa amebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu, na pia wanakuwa wakimiliki mali nyingi sana katika maisha yao. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa kinachowahusu watu wenye herufi M katika mikono yao. Lakini kitu chao cha pili ni watu wasiokata tamaa, na wanapenda sana kujipa moyo na wana tabia nzuri na siku zote hufanikiwa katika mambo yao. Tunajua usipokuwa ukikata tamaa katika mambo, lazima utafanikiwa katika hayo mambo. Kinachokwamisha watu wengi kushindwa kufanikiwa katika mambo yao ni kwa sababu ya kukata tamaa. Lakini ukimkuta mtu ana herufi M katika kiganja chake, hawa watu bwana wanakuwa sana hawakati tamaa, ni wapambanaji naweza nikasema kwa namna nyingine. Kwa hiyo hicho kitu kinawasababisha waweze kufanikiwa sana. Inaweza ikachukua muda mrefu sana katika mafanikio yao ambayo wanayapigania au jambo lao wanalolipigania, lakini mwisho wa siku lazima afanikiwe kwa sababu hawakati tamaa. Utakata tamaa wewe, lakini hawa watu huwa hawakati tamaa kabisa. Lakini kitu cha tatu ni watu wanaopenda sana masuala ya kusoma. Wengi wao ni waandishi wa habari na vitabu na watangazaji, hawa watu wenye herufi M. Lakini kitu chao cha nne ni washauri wazuri sana katika jamii. Akikushauri jambo unapata amani ya moyo. Pia ni wasuluhisha shida. Kwa hiyo kama una shida yako, ukimpa shida yako huyu mtu ambaye ana herufi M, anaweza akashindwa kuitatua hiyo shida, labda kifedha au kwa namna yoyote nyingine, lakini katika ushauri atakupa ushauri mpaka utajisikia vizuri na utapata amani ya moyo. Watu wenye herufi M wana hiyo tabia. Lakini kitu cha tano, wana mvuto wa pesa. Ukiwa na mahusiano na mtu ambaye ana herufi M katika kiganja chake, basi huwezi kulala njaa au huwezi ukatoka dolo, Waswahili wanapenda kusema hivyo. Na pia mambo yako ambayo yanahusu uchumi umeshaukata ukiwa na mtu ambaye ana herufi M katika mkono wake. Wanakuwa na kismati sana cha fedha hawa watu. Basi upendo wangu, kama bado uje subscribe, usisahau kubonyeza alama ni subscribe please. Na pia kama tayari usha subscribe, basi endelea kufuatilia vipindi vyangu, endelea kuwa na mimi siku zote ili uendelee kujifunza mambo mengi sana katika hiki kipindi. Basi karibuni sana na nawakaribisha tena na tena. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kwaherini.